Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mahali hapa ambapo nimesimama niko ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na unachokitazama nyuma yangu ni wachezaji wa Tanzania Prisons wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga Afrika, ambapo wao wameahidiwa milioni 20 endapo wataifunga Yanga Afrika, na wakienda sare basi wachezaji watapatiwa milioni 10. Lakini hapa sisi BMTV Tanzania tumefanikiwa kumnyaka afisa habari Jackson Mwafulango. Yeye anakwenda kuzungumza nini ambacho wamejipanga kuelekea katika mchezo huo na matarajio yao ni yapi kabla ya mchezo. Huyu hapa Jackson, unaposikia jina la Ali Kamwe, nini ambacho kinakujia akilini mwako?
Kijana anayefanya kazi kwa ufasaha, kijana anayefanya kazi vizuri, kijana ambaye ana ndoto mafanikio, kijana ambaye anatamani kuwa Ali Kamwe mkubwa anajihitaji kuwa. Kwa hiyo ni ndoto ya kumpongeza. Unajua hata mimi mwenyewe wakati naanza kuwa afisa habari kwa mara ya kwanza kwenye klabu ya Alliance Football Club, nilikuwa natamani kuja kufikia siku moja kuwa afisa habari wa timu za level ya kati au kubwa zaidi. Sasa ukisema level ya kati kwenye timu kubwa za level ya kati, Prisons ni miongoni mwao. Kwa kuwa ndoto yangu imetimia, nafikiri kuna wakati tafikia hatua nitaonekana kwenye timu zingine tofauti na Prisons kama ikijalia.
Mnajiandaaje sasa kwenda kuhakikisha kwamba kesho ahadi yenu ambayo mmeahidiwa inaenda kufanya kazi, kwa sababu mmekuwa mkifanya hivi katika mechi kubwa tu za Simba na Yanga. Mliahidiwa hivyo katika mechi ya dhidi ya Simba Sports mkapoteza, lakini kesho dhidi ya Yanga Afrika.
Yeah, no, sisi tumeahidiwa timu nyingi sana. Unajua watu hawajui tu. Mechi hata ukichanganya mechi ya Azam tuliahidiwa milioni 10, tukishinda tukashinda tukapewa milioni 10. Mechi ya Mtibwa ilikuwa milioni 5 kushinda, 3 sare tukapewa 3 baada ya kutoka sare pale Manungu. Amekuwa akiahidi. Mechi ya Geita tuliahidiwa milioni 5 tukapoteza mchezo ule. Mechi ya Coast ilikuwa milioni 5 tukapoteza mchezo ule. Na mechi hii imekuja milioni 20. Yaani ni package ile ile, milioni 20 mkishinda, milioni 10 sare. Na sisi kama club tuna uwezo wa kupata milioni 10 na tuna uwezo wa kupata milioni 20. Unajua mpira wa miguu hamna ambacho hakiwezekani. Yaani mpira wa miguu kunakuwa na mechi ngumu, lakini hakuna kinachoshindikana. Ndio mpira wa miguu. Mtu akuuliza mpira wa miguu mwambie mechi ngumu, useme haiwezekani, mwambie mechi ngumu lakini mapambano yanahitajika. Kwa kama klabu tunaamini tunatakiwa kupambana, kwenda kupambana na tupambane kweli kweli, wachezaji wajitoe kweli kweli. Na tunaamini wana uwezo wa kujitoa na kuipa heshima jeshi la magereza chini ya mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka, na kwa wadhamini wetu Silent Ocean Limited, lakini pia kinywaji safi cha maji Jordan Pure Drinking Water ambao wanahakikisha Prisons pote wanapokuwa na kata kiu yao. Kwa hiyo kwa ujumuisho huo, yani unaifanya Prisons kupambana.
Hadi kama hizi huwa inaipaje pressure timu?
No, hazipi pressure team, bali zinaongeza charge kwenye team, zinaongeza charge kwenye team. Unajua tunaingia kupambana si kwa ajili ya milioni 20. Tunaingia kupambana kwa ajili ya point 3 za club, tunaingia kupambana kwa ajili ya heshima ya club, kwa ajili ya heshima ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hadi kama hizi zinaongeza kitu. Sasa na wewe unafanya kitu katika maisha yako afu mzazi anakuahidi zawadi kwamba kifaulu mtihani huu basi kuna baiskeli mpya inakusubiria, nzuri tunakuwa sisi. Kama sio baiskeli unaambia basi utanunuliwa game PlayStation hizi. Unakuwa una enjoy, unafanya kitu kwa jitihada, unajua mzee anathamini ninachokifanya. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana Silent Ocean. Nataka nikuhakikishie mkataba huu kati ya Prisons and Silent Ocean tunanufaika sana Tanzania Prisons. Tunanufaika mno kwa sababu kwanza kuja kuishi ukubwa ambao tulikuwa tunauishi kwa ndoto, lakini pia tunauishi ukubwa ambao tulikuwa nao Tanzania Prisons, lakini ndikosa package ya mtu au backup ya mtu nyuma kutufanya tuwe kwenye ukubwa huo. Safari tunauishi ukubwa huo kama club tunajivunia Silent Ocean na tunaamini tutakuwa nao kwa muda mrefu zaidi. Lakini lingine zuri ni kwamba wachezaji hawa unaowaona hivi sasa uwanjani ni watu ambao wanafahamu heshima ya mechi hizi kubwa. Tunawapongeza Dar es Salaam Young Africa. Brother, unbeaten by sio jambo dogo, ni jambo kubwa kubwa kubwa. Kuna timu natamani kupata lakini hazijapata. Kitu kizuri ni kwamba imeisha ile na sisi tunatamani tuwe wa kwanza kushinda mchezo huu, lakini wameanza EF sio mbaya. Na kama ufahamu, mimi ni mzaliwa wa Mbarali. Mimi mzaliwa wa Mbarali, hospitali ya Mission Chimala pale tarehe 14 mwezi wa 10 miaka kadhaa iliyopita nyuma. Kwa hiyo sizungumzii Mbarali na kuigisha tu Mbarali, lakini na tunazungumza kama wana Mbeya, lazima Mbeya ende kutoa heshima kwa sababu wenzetu wameshaanza kupanda mti, kazi tu ni kumwagilia.
Na wachezaji wanamzungumziaje Fiston Kalala Mayele?
Kama unazungumzia Asukile. Kama unazungumzia Asukile ndio unazungumzia Mayele, kwamba wachezaji ambao wanatakiwa tu kwa muda wote muhakikishe mnawaheshimu basi. Asukile anaheshimika Asukile.
Ni mchezaji Asukile anaheshimika sana.
Basi na hata Mayele anaheshimika. Yaani no, hata pale sisi tunamheshimu sana Ngushi, Dennis Nkane rafiki yangu. Unajua mimi Nkane rafiki yangu sana. Nkane, Dickson Yambundo rafiki zangu sana, David Bryson Alaba rafiki zangu sana. Kwa hiyo tunavyomheshimu Alaba, Clement Mzize, Mzize si Mzize yule, ndio tunavyomheshimu Fiston Kalala Mayele.
Mzize.
As long as mchezaji wa Yanga tutamheshimu.
Lakini pia unawaambia nini sasa wana Tanzania Prisons wote pamoja na wakazi wote wa Mbeya?
Waje uwanjani wanaweza kuja, ambao wako mbali waangalie kwenye TV, kazi itafanyika. Na niwaambie mashabiki wa Yanga wasicheke wakati wanalia. Wasicheke wakiwa wanalia.
Ina maana gani?
Yaani ijulikane kama wanalia wanalia, kama wanacheka wacheke. Si ndani wana kidonda. Kwa hiyo wasicheke huku wanalia.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, asante.
Asante sana.
Kile ambacho umekisikia kutoka kwa Jackson, basi sisi hatuna la ziada. Unaweza ukahakikisha kwamba unachia comment yako hapo, utalike ili tuhakikisha kwamba useme umeguswa na kipi. Kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa nasi tutakupo hapa. Jina langu David Felicia, lakini nyuma ya kamera ni Salumu. Nikushukuru na nikutakie siku njema.